Bana, kwa wale ambao wamekuwa wakipita katika mitandao ya kijamii kwa sasa hivi, naweza nikasema kwamba kupitia mtandao wa Instagram, mtandao wa TikTok, basi kumekuwa na comment ambazo zinahusu no reform no election. Sasa mwamba Chela Boy kutoka katika nchi ya Nigeria katika siku ya jana aliweza basi kukutana na kitu cha namna hiyo. Kwanza kabisa alifika Kilimanjaro International Airport, hapa inamaanisha kwamba ni KIA. Baada ya hapo alipofika, kilichomkuta sasa yeye alivyoandika, aliandika kwamba "Hi Chelans", akaweka pale drop za blood, na baada ya hapo akasema kwamba "Guess the country", yani buni hii ni nchi gani? Sasa baada ya kuweka posti hiyo, comment zilikuwa nyingi sana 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 sana, zaidi ya comment 1659 na sharing 340. Zote hizi hapa zilikuwa zinahusu masuala mazima ya no reform no election. Nyingi zilikuwa zinahusiana na masuala hayo. Sasa baada ya muda mfupi, sasa yeye mwenyewe alishindwa kuelewa kwamba ni nini ambacho kinaendelea katika nchi hii na nini ambacho kina happen. Sasa alipofika hotelini, ikabidi sasa post video huku akiwa anajaribu kuwauliza Watanzania kwamba jamani, mimi sifanyi politics, mimi sifanyi issue ya aina yoyote ile inayohusiana na siasa. Tafadhali naomba mtu yoyote aniambie nini ambacho kinahusu no reform no election. Kwa namna ambavyo alikuwa anaongea ni kama vile ni mtu ambaye alikuwa anatamani kujua nini ambacho kinaendelea, na yeye mwenyewe ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuja kwa ajili ya show yake. Na hapa basi naweza nikakuonyesha nikakusikilizisha kile ambacho alikuwa anakiongea Chela.
Alright guys, I just made a post earlier and the caption was like, can you guess the country? And I know you're all are getting the country right, but like, is that something I need to know about my comment section? Cause bro, I'm not getting it right, cause I do music, right? I don't do politics, and I ain't know nothing about politics, but bro, my comment section, they fear me. I'm scared. Like, what is no reform, no reform, no election? And I'm seeing too much of it already, and I'm not getting it right, bro. Is that something you need to tell me about that, Tanzanians, please? What is going on? What is going on? I'm not a politician. I'm an artist, man. I do music. I do sweet melody, but I'm seeing no reform, no election on my comment section. Too many of it, and I'm getting scared already. What's going on? Can you tell me something about that? I beg, I beg, I go wrong. Please, guys, what is that? I'm confused because I'm beginning to be, I'm scared. Please, just tell me what it is about on the comment section. I beg, I want to know. I'm not a politician, but I just want to know, please. It's too many on my comment section already. Is that how you guys do here, please? Alright, guys, I just...
Sasa hicho hapo ndo kile ambacho Chela Boy alikuwepo anajaribu kusikiliza au kuongelea kwa kina. Naweza nikasema kwamba hicho ambacho nimekusikilizisha hapo ndicho ambacho Chela Boy alikuwepo anajaribu kuwauliza Watanzania. Kwa namna moja au nyingine, ame promise kabisa kwamba atakimbia endapo kama atakutana na changamoto kubwa ambayo inahusiana na swala hili kwa sasa hivi. Yeye anadhani kwamba ni swala ambalo linahusiana na politics, yani siasa, na kama linahusiana na siasa, please, yeye hapo hivi yupo katika nchi hii kwa ajili ya mziki na anafanya mziki unaitwa Sweet Melody. Sasa yeye kama anafanya mziki huo, anahusishwa vipi na masuala haya ya no reform no election? Kwa namna moja au nyingine, na sasa hivi ni kama vile amekuja kwa ajili ya show, na kama ni kwa ajili ya show, sasa hivi ni kama vile ameogopeshwa na hichi ambacho kinaendelea kwa sasa hivi na imemkuta kwa kipindi hichi, na sasa hivi na kinachoonekana ni kwamba Chela Boy anatamani hata kukimbia kwa sababu ya uoga ambao ameweza kupata, na anasema kwamba nime begin to be I'm scared, please just tell me what is going on. Yani anataka kujua nini ambacho kinaendelea na nini ambacho kinasababisha hizo comments zinakuwepo katika page yake, na page yake mbona kama vile ilikuwepo ya uhusiano na masuala hayo. Kwa hiyo sakata ambalo linaendelea mpaka kwa muda huu, naweza kukwambia kwamba kuna kampeni ambayo Mange ameweza kuianzisha katika ukurasa wa Instagram na pia hata TikTok kule kuna mambo kama hayo. Wengi wamechafukwa, wanaandika no reform no election kwa namna moja au nyingine. Ni moja kama ya strategies, na kifupi ni kwamba wengi wao Wameplani kabisa hata kuto kuwasapoti wasanii kwa kile ambacho wanakifanya, kwa sababu wameona kama kuna wasanii ambao wanakuwa against wao, na hii inasababishwa na wao wenyewe binafsi. Mfano kama Chela Boy amefanya ngoma na Diamond Platnumz siku ya jana. Diamond Platnumz aliweka posti yake, baada ya sekunde kadhaa zilikuwa comment ni nyingi sana, no reform no election. Sasa zile comment zilivyokuwa zinatiririka, Diamond Platnumz ilibidi afute posti ile mapema sana, ikabidi aifute ile posti, na mwisho wa siku watu wakawa wamesha detect kwamba Diamond Platnumz aliposti ndani ya dakika chache, na baada ya hapo comment zikawa nyingi za no reform no election, na akaifuta posti hiyo. Hii inamaanisha kwamba hata Diamond Platnumz yeye mwenyewe amechukulia jambo hili katika hali ambayo si nzuri, huku wakina Harmonize wakiwa na wenyewe pia wamekuwa mentioned kwamba angalau na wenyewe pia wafanyiwe kama vile Diamond Platnumz alivyofanyia. Ubaya zaidi ni kwamba wasanii hao hawajaposti katika kurasa zao za Instagram, lakini pia hata kuna unfollow button ambayo watu wamejaribu pia kuipromote. Mange pia anajaribu kuipromote. Kwake Chela Boy ambaye ni msanii wa Nigeria kwa sasa hivi, ninaamini kwamba atakuwa ameogopa kwa sababu anahisi kama anaweza pia akawa muda wa kuperform labda akapata changamoto za hapa na pale, kitu ambacho kwa sasa hivi watu wengi wana expect kwamba kile ambacho Mange amekisema kwamba msiwasupport wasanii kuanzia kwenye show zao, muziki yao, msicheze ngoma zao, kitu ambacho sasa hivi kinaonekana kama vile ni jitihada za kuwashusha wasanii wa Bongo, ni jitihada ambazo zinasababishwa na mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya. Na sasa hivi wanaonekana kwamba wao kama wanatumika katika show za CCM basi kwa namna moja au nyingine, na pia hata Mange Kimambi anajaribu kusema kwamba wanaosupport CCM na sisi hapa tusiwasupport katika kazi zao, kuanzia kwenye show zao, katika biashara zao, nguo zao, hakuna kitu chochote kinachohusiana na maisha yao tunatakiwa tusupport. Pili, kitu ambacho pia jana kimetokea ni kwamba wamewampa onyo Priska ambaye ni mwanadada kutoka katika nchi ya Nigeria ambaye ameolewa na Juma Jux, naye pia amepewa onyo kali kwa hichi ambacho kinaendelea kwa sasa hivi kwamba asithubutu kujihusisha na masuala ambayo ni ya kisiasa na yanayoendelea katika nchi yetu kwa muda huu. Kwa hiyo ni kama vile I say, yani ni kizaazaa kwa namna moja au nyingine. Yani Chela ameingiza baridi, huku Diamond Platnumz ameingiza baridi, huku wasanii wengine hawaposti posti zao, ila Vanny Boy yeye hapo hivi amefanya kuposti na ameandika kwamba no music. Ameandika pale no reform no music. Kwa hiyo kuna namna kama vile Vanny Boy anatumia trick hii hapa kama strategies ya kuendelea kupromote ngoma yake ya Pere. Na nakupa tu siri kwamba Harmonize haipromote ngoma ya Pere. Nikupe tu siri moja. Harmonize haipigani ngoma ya Pere. Na ni moja kati ya ngoma ambayo niligundua kabisa kwamba Harmonize ameandika vizuri kule ndani, ameimba vizuri, lakini kwenye kuipromote hayuko sambamba na Rayvanny mpaka kwa muda huu naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo sakata zima limeweza pia kumwaffect Chela Boy mpaka kwa muda huu. Naweza nikasema tu kwamba ni kipindi ambacho ni kibaya sana Chela ameweza kufika kwa ajili ya show zake. Ni kipindi ambacho ni kigumu sana kama mashabiki wasipoibuka katika show yake au mashabiki wasipoenda katika show yake. Akipata changamoto yoyote anaweza akajuta kwa hichi ambacho kimeweza kutokea kwa sasa hivi. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.